Ujumbe kwetu, na ujumbe wao wanataka tuwe waoga, tuogope kwamba nchi hii ukipigania demokrasia unaweza ukanyongwa, ukatupwa, kwa watu warudi nyuma. Lakini niwaambie ujumbe huo tumeupokea, badala ya kuogopa umetugaia hali ya kwenda mbele zaidi, kwamba sitegemei kwamba sisi tumerudi nyuma, hapana. Ili mradi demokrasia na vyama vingi viko kwenye katiba, ili mradi vyama vingi vipo kwa mujibu wa sheria, ili mradi nchi yetu inaruhusu watu kuwa wapiga, hata kama mmoja mmoja kila mtu akanyongwa na kuuawa na kupigwa risasi, hatutoacha wajibu huo. Na kwa kadiri wanavyozidi kumuua mtu mmoja mmoja, wajue kwamba tunazidi kupata hali ya kwenda mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. Daniel, kwa nini Daniel? Hata ndipo wakachukia kwa sababu ya kazi aliyofanya Daniel kwa kupanda mwenyewe juu ya miti. Kwa maana yake alikuwa ni kikwazo kwao kwa ushindi wa kuona kwamba anarudisha harakati za kurudisha kata hii na jimbo hili CCM. Daniel alikuwa anapeleka harakati za kuhakikisha CHADEMA inaendelea kuwa Hananasif, tena CHADEMA yenye nguvu. Kosa la Daniel ndio hilo tu la kupambana na kuhakikisha chama chake kinakuwa juu, kupambana kuhakikisha kwamba chama chake kinapata kura nyingi kata ya Hananasif. Wadhalimu wamemhujumu kwa kumuua na kumuondoa maisha yake. Lakini mimi ujumbe wangu kwa Watanzania na viongozi wenzangu wa serikali, maana mimi ni kiongozi wa serikali, hata hapa nimekuja kama kiongozi wa serikali. Msiba wa Daniel bila shaka unaonyesha unafiki wa viongozi sisi wa serikali. Leo nchi na misiba miwili imetokea kipindi kimoja, lakini kila mtu unaona kiongozi wa serikali anaenda kupiga picha kwenye msiba wa AKWELINA. Huu msiba Daniel amekufa siku tatu kabla ya AKWELINA. Hakuna IGP alienda kwenye familia ya Daniel, hakuna naibu waziri wa mambo ya ndani alienda kwenye msiba wa Daniel, hakuna waziri, hakuna mkuu wa wilaya, wala hakuna mtendaji kata alienda kwenye msiba wa Daniel nyumbani kumpa pole, hata mke wake, watoto wake, wala majirani yake. Lakini wanachotuonesha ni kwamba ukiwa CHADEMA ukiuawa, yani hatuhangaiki na wewe. Lakini AKWELINA ukienda kule ukisikia maneno yao wanawekaweka kana kwamba wanasema alikuwa anapita njia, alikuwa ni mtu mwema tu, yuko kwenye daladala. Kwa kumbe ukipita njia ukipigwa risasi ukafariki, taifa litakuwa na huzuni na wewe. Lakini kumbe ukiwa mpinzani, ukiwa CHADEMA ukafariki, yani hakuna kukupa pole wala IGP wewe haimuhusu. Kwa sababu nilidhani IGP angeweza kusema tu nilikuwa napaswa kulinda uhai wa Daniel, umeondoka, wacha nikawape pole kwa sababu Daniel amefariki. Hilo tu. Hata OCD, hata RPC, hakuna alienda kutoa pole kwenye familia ya Daniel wala kung'ang'ania msiba. Hata leo kwenye kuaga hapa hatuna kiongozi yoyote wa CCM wala wa serikali kwa upande wa jeshi la polisi wala wizara ya mambo ya ndani. Sasa huu ni ubaguzi mkubwa wa hali ya juu wa kisiasa nchini Tanzania ambao umeanza kuchipua. Sisi na sisi ni binadamu, tuna mioyo na sisi roho zinauma. Siku zote tumelalamika kubaguliwa na